Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi Karma by Sarma. Katika sehemu ya pili tulishia kati mambo yameshaongezeka katika familia ya Bwana Anselini. Ni baada ya Teddy kwenda kumroga Anselini na akawa haelewi hasikii juu ya familia yake. Na hata asubuhi alipokuwa amefika nyumbani alionekana Zena mtoto wake na Anselini akiwa na mkataba babake, na mwisho wa siku akaondoka bila kumsalimu wala kumuitikia. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba Anselini alirudi ndani kwa hasira kulikuwa na kuanza kumpiga kibibi ambaye ni mkewe. Umemwambia nini mtoto wangu? Na kwa nini nikimbia? Ndo swali ambalo tuliishia hapo akiwa ameuliza Anselini kwa na mama Kibibi. Kilichoendelea basi hakikisha kwamba uko nami mpaka mwisho wa sehemu ya tatu, nitakujuza tu. Mtunzi akiwa ni Sarma Rashid Ramadhan. Mwanadada anapatikana kupitia WhatsApp nambari 0676 168 548. Mimi hapa ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi hii. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kupata mwendelezo wa simulizi na kuipata yote pia. Lakini ukitaka kuipata bila kusubiri, download Android application inaitwa S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Huko unakuwa unaipata yote mpaka mwisho bila kusubiri. Unaona eh? Basi haina shida, twende moja kwa moja ndani ya sehemu tatu kujua nini ambacho kilikuwa kimeendelea. Hansi, una shida gani na mimi wewe? Kwa nini Zena namsemesha alafu anijibu na amenikimbia? Kwa hiyo ndio nipige? Aliuliza Kibibi huku akiwa analia. Hansi aliyatizama machozi ya mkewe na kidogo akili yake ilianza kumrudia. Kibibi, samahani mke wangu, niache. Kibibi hakuhitaji kabisa Hansi amshike, alielekea ndani chumbani na Anselini alimfuata huku anajiuliza, hivi nimekuwaje mimi siku hizi? Kibibi alimfuata mke wake kitandani na kumshika bega. Samahani sana mke wangu, ni shetani tu ambaye alinipitia, hata wewe unajua kabisa kama mimi sio mkorofi. Mama Zena alimuita huku akiwa anajaribu kumshika tena kwa mara nyingine tena. Anselini, usinishike, staki. Kibibi alimpiga Anselini kibao na Hansi alishika shavu lake kwa hasira kwelikweli na kumtazama Kibibi. Alimvuta kutoka kitandani na kumzibua kibao. Mimi nakubembeleza wewe unanipiga. Wewe mwanamke mpuuzi nini wewe? Kibibi alikaa chini na kuanza kulia huku akiwa ameshika shavu lake. Anselini alimtazama mkewe na huruma ikamwingia tena kwa mara nyingine. Kibibi alijisogeza nyuma kwa kuogopa sana. Sorry mke wangu, kuna saa yaani inakuwa kama sio mimi hivi. Yaani sijui ni kitu gani ambacho kinachokunitokea. Samahani sana mke wangu Anselini aliupeleka mkono wake mwilini mwa Kibibi na kabla hajamaliza kutaja jina la Kibibi, Kibibi aliukwepa mkono wa Hansi kwa kilio. Anselini alikaa chini na kujisogeza karibu naye. Sikupigi mke wangu, nahitaji tu nikubembeleze. Alinyoosha mikono yake taratibu kabisa kisha akamshika mkewe na kujisogeza huku akimkumbatia. Baada ya siku tatu. He, ameenda wapi sasa? Mbona dawa zenyewe zimeshaisha? Alijiuliza Teddy baada ya kufika kwa mganga aliyekuwa amempatia dawa na kumkosa. Na sinaga hata namba zake za simu yani. Asitakuwaje hapa? Alizidi kujiuliza na kujaribu tena kupiga namba ya Hansi ambayo haikupokelewa. Anselini alikuwa na familia yake pembezoni mwa ufukwe tu wa bahari. Nafurahia kuwa kwamba upo karibu na Zena kwa siku ya leo. Ni wajibu wangu na samahani kwa kuonesha mabadiliko miezi michache ya nyuma hivi. Yaani kazi ilikuwa zinazidi sana mke wangu. Simu ya Hansi iliita tena na alikata kabisa. Huyo ni nani ambaye unamkatia tu simu? Sitaki kabisa kupokea simu za kazini kwa sababu nimeamua kwamba wiki nzima nione familia yangu. Alijibu Hansi na kumdanganya mkewe. Asante kwa niaba ya Zena Alishukuru Kibibi na Anselini akamjibu. Ni wajibu wangu mke wangu na wala hata usinishukuru. Alijibu Anselini na kumbusu mkewe. Na mimi Zena aliwashtua na Kibibi alishika moyo wake. Umenishtua mtoto. Nibusuni sasa na mimi kwa pamoja. Anselini alitazamana na mkewe kisha wakasogea karibu na mashavu ya binti yao kwa ajili ya kutimiza takwa lake. Walimbusu wote kwa pamoja. Tena aliomba Zena na wazazi wake waliporudia kwenye mashavu yake alijitoa na lips zao zikakutana. Mimi napenda hiyo, alijisemea Zena. Mtundu kama mama yako kaone. Hansi alimkamata pua ya mwanae na kuivuta. Upande wa Teddy alitupa simu yake chini na kuipasua baada ya kuipiga simu ya Anselini na kutokupokelewa kwa mara nyingine tena. Anselini, hapana. Yaani huwezi kabisa kunichezea mimi, eh? Kisha alafu kaniacha? Hapana. Alikamata kipochi chake na kutoka ndani ya apartment alikuwa amekodishiwa. Alielekea ofisini kwa Hansi na alipewa jibu kwamba Hansi hajaonekana ofisini kwake wala hapokei simu ya mtu yoyote yule. Na mkewe? Hakuna mwenye namba zake. Kwa nini sasa msiende kwake? Aliuliza Teddy. Hakuna anayepafahamu kwake.
Alijibu secretary kumuuliza Teddy, kwani una shida naye ya kiofisi au binafsi? Maana kama ni ofisi mbona zipo wazi? Utaweza kunisaidia nini wewe? Hebu nipishe hapa bwana. Alimpush secretary na kuondoka zake. Yaani michepuko inakuwaga na mbwembwe kuliko hata wenye mali yani. Kibibi wa watu katulia. Sasa huyu anayetumikishwa tu kwa asili huyu hapa anajifaharisha tu mwenyewe kama ndoa. Alifyonza secretary na kumtazama Teddy aliyekuwa anafungua lift. Ansi akiwa kitandani huku anacheza na mwanae, simu yake iliingia message. Ngoja, tulia hapo hapo nisome hii message, najua kwamba umeshalala kwa hapo. Alifungua message na alishtuka huku akiwa anamtizama mwanae. Nini? Hamna. Umeshtuka lakini. Mamako huyo ananitafuta uchokozi wakati mimi niko na wewe hapa. Amekutumia nini? Umbea ndo staki. Alijibu Anselini na kumsukuma kichwa mwanae. Haya, cheza. Ilikuwa ni zamu yako, alisema Zena, na Anselini alicheza tofauti kabisa yani. Baba, unatakiwa ule bwana. Zena alirudisha kete ya babake kisha akamtizama na kumuuliza, Baba, are you okay? Yeah, I'm fine. Embu samahani kidogo, niende toilet kidogo nakuja eh. Anselini aliinuka na kumuuliza mwanae, naweza kutumia choo chako? Yeah, ndio. Asante. Alijibu Anselini na kuingia akiwa na simu yake. Kibibi alikuja. Baba yuko wapi? Uani. Akitoka mje mle chakula tayari eh? Mama, simu yako iko wapi? Aliuliza Zena. Chumbani kule kitandani. Unataka nini? Uliweka saa ngapi kwa kitandani? Ah, kuanzia naanza kupika, kwani vipi? Mbona unaniuliza maswali hivyo? Hamna. Alijibu Zena na kutabasamu. Okay. Kibibi aliondoka zake na Zena alitizama uani alipokuwa ameingia baba yake. Hansi aliwasha data kama alivyokuwa ametumiwa message na Teddy. Ingia WhatsApp utazame majibu ya kipimo cha mimba. Alitazama kipimo cha mimba na kilikuwa na mistari miwili. E Mungu wangu, nimefanya nini sasa? Alijiuliza Anselini na kushika mdomo wake. Nitamwambia nini mke wangu kibibiani? Na mara zote nilikuwa najisifia kwake ya kuwa mimi ni mwanaume mwaminifu sana. Simu yake iliita na alishtuka. Zena alisogea mpaka karibu na choo akawa anasikia maongezi ya baba yake. Nakuja, nisubirie. Anselini alikata simu baada ya kuongea hayo na kuvuta pumzi ndefu kweli kweli. Zena alikimbilia kitandani. Zena, natoka kidogo nitarudi tuje tumalizie game. Ah, ila mama amesema chakula tayari tukare. Nyie kuleni, mimi nitakula nikirudi. Anselini alimbusu mwanae na kutoka ndani ya chumba chake. Anselini, chakula tayari? We, usile sana ukashiba, unisubirie tuje kula wote sawa eh? Ni kazini waenda? Ndio, na ndio maana sikutaka hata kupokea simu kabisa mimi. Pole, itakuwa ni emergency sana eh? Yep. Haya, harakisha usichelewe kwenda. Okay. Anselini alimbusu mkewe na kuondoka. Mama, unaweka kwamba anaenda ofisini? Ndio. Na kwa nini uhisi kwamba haendi kazini? Aliuliza kibibi. Ah, sijui, lakini baba anaonekana kama ni mtu mwenye mashaka sana eh. Tangia lini ukaanza kumjua babako kuliko mimi mkewe? Hebu njoo ule ulale. Atachelewa kuja ameniambia. Haya. Teddy alionekana akiwa anakunguta visalio vya dawa katika jagi lake lenye juisi. Mkewe amuone kama choo cha stendi tena kichafu hivyo asitake wala kutamani kurudi. Asitake kurudi nyumbani. Ikiwezekana mkewe amfukuze na kumpatia talaka ili anijali na kunipenda mimi tu. Teddy alimaliza kuzungumza maneno yale yaliyokuwa yamejaa chuki kubwa kweli kweli dhidi ya familia ya Bwana Anselini. Anselini aliingia ndani ya nyumba ya Teddy na kuvuta pumzi ndefu tu. Anselini aliita Teddy na kwenda kumkumbatia. Anselini alijitoa kisha akaelekea kwenye kiti na kukaa. Nimekuja kuambia kwamba utoe hiyo mimba. Teddy alihisi kama vile hamsikii vyema Anselini. Sijakusikia, umeniambia nini? Aliuliza Teddy. Mimi sitaki watoto mama tofauti. Hivyo mimba ulionayo toa. Kwa hiyo kibibi akibeba mimba ni sawa, ila mimi nikibeba mimba ndio sio sawa eh. Teddy, nadhani kama unahitaji mahusiano yaendelee, toa mimba, ila ukihisi kwamba umetosheka na hapa tulipofikia basi baki nayo. Anselini aliinuka na Teddy akamfuata. Anselini, hebu fikiria tena na tena eh? Kumbuka kwamba kibibi ana mtoto mmoja tu na huenda asipate kabisa mwingine. Na Mungu amekupa huyu kupitia tumbo langu na bado tu unahitaji kumtoa? Ndio, toa hiyo mimba. Kesho nitakuja kupeleka hospitali. Hapana, siwezi kutoa hiyo mimba. Siwezi kabisa kujaribu kwa ajili ya binafsi wako wewe. Yaani siwezi kumtoa mtoto wangu mimi kwa ajili ya mawazo yako wewe tu. Kwa nini Zena astahili kuishi alafu wa kwangu ndo akatolewe? Maamuzi naacha juu yako. Anselini aliondoka zake na Teddy alikamata ile juisi aliyokuwa amemwandalia na kupasua glasi chini kwa hasira kweli kweli. Anselini, sitaitoa hii mimba Na nahakikisha kwamba hii mimba itakutesa sana. Pumbavu. Tukirudi nyumbani kwa Hansirini. Vipi, kuna tatizo? Aliuliza Kibibi akimpokea Hansi aliyekuwa anaonekana kuchoka sana. Hansirini alitikisa kichwa ishara ya ndio na kumkumbatia mkewe. Tatizo gani? Aliuliza Kibibi na Hansirini hakujibu kitu. Baba Zena, aliita Kibibi na Hansirini alimuhitaji nyamaze. Hansirini usiku kucha kupata usingizi na alibaki akijigeuza tu huku na kule. Mwisho kabisa aliamua kuinuka na kuelekea zake sebuleni. Hapo aliwasha simu yake na message nyingi zilikuwa na malalamiko tu kutoka kwa Teddy. Alirudisha simu yake mezani na kuvuta nywele zake kwa nguvu. Nitafanya nini mimi jamani? Alibaki akijiuliza na SMS zilizidi kuingia tu kwenye simu yake. Alizifuta zote pasina kuzisoma na kuzima simu yake. Vipi maendeleo yako? Ah, safi tu. Jana usiku nilishindwa kulala kabisa, nikasema kwamba nisikufuate nikupe tu muda wa kutosha tu wa kuwa mwenyewe. Waweza kuniambia sasa shida ni nini? Aliuliza Kibibi akiwa anamwandalia mumewe chai. Ah, niko salama, alijibu Hansirini na Kibibi hakusita kujibu sawa, nafurahi kusikia hivyo. Zena alitoka ndani ya chumba chake na kumsalimia babake akiwa bado anafikicha macho yake. Kwa hiyo Zena ana haki ya kuishi, lakini mwanangu mimi. Hansirini aliyakumbuka maneno ya Teddy na kutikisa kichwa chake. Baba, shikamoo. We mvivu sana. Yaani siku ambazo hamna shule, wapaswa uwahi kuamka kumsaidia mamako kazi sasa. Sio unalalala tu hapa mpaka saa 2. Ah, mama mwenyewe ndo anasema kwamba mimi nilale kwa sababu eti kila siku waga nawahi kuamka kwa ajili ya shule. Na mimi nimekwambia kwamba uwahi kuamka umsaidie mama yako kazi siku ambazo kuna kwa hamna shule, sawa? Sawa baba, samahani. Nini tena jamani na mtoto? Aliuliza Kibibi na kutenga chapati mezani huku simu yake ikiita na ghafla ilikata. Oh, Swaumu jamani, shogangu huyo. Alimpigia na simu yake haikuwa na salio. Hansirini, simu yako ina salio? Aliuliza Kibibi. Yep. Hansirini alitoa simu yake na kumkabidhi. Ulizima au? Ndio, washa. Amka wewe uniwashie bana. Ndio, washa. Amka wewe uniwashie bana. Kibibi aliwasha simu ya Hansirini akielekea jikoni na Zena aliinuka na kumnawisha babake mikono ili aweze kupata kifungua kinywa. Simu ya Hansirini iliwaka na Kibibi alikamata simu yake huku akitazama namba za Swaumu. Ghafla Hansirini alishtuka na kukumbuka kuwa alizima simu yake kwa sababu Teddy alikuwa akimtumia message kwa wingi. Alitoka mezani haraka sana kukimbilia jikoni. Ah, mbona message zinaingia nyingi hivyo? Alijiuliza Kibibi na kutaka kuzifungua. Hansirini aliwahi simu yake na kumpora. Vipi? Aliuliza Kibibi. Samahani kidogo, alisema Hansirini, kisha aligeuka upande mwingine na kufuta message zote za Teddy zilizokuwa zimeingia kwa mara nyingine, kisha akaifuta na contact yake kabisa na kuiblock kabisa. Unafanya nini? Aliuliza Kibibi. Nafuta message za mchepuko, alijibu Hansirini na kutabasamu. Si nitawapiga ni wao siku ambayo nitawakuta. Na ndio maana sitaki kabisa kifo, nafuta hapa. Kibibi alimpokonya simu. Acha utani wewe. Hansirini alimdakia Kibibi akijifanya kwamba anahitaji simu yake. I say. Yaani hapa anafikiria kwamba kitu kama hiki kitokee. Au basi, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Basi nitaka kumsema mpaka kama ameshapata ujumbe wake. Ngoja tuache bwana, tuendelee kwanza. Umesharudia tena ule ujinga wako eh? Aliuliza Kibibi baada ya kuitazama simu ya Hansirini. Nimebeti hizo mechi tatu tu na wewe bwana. Alijitetea Hansirini. Ni kwa nini ubeti? Ona mamesi yanavyoingia kwa kasi sasa. Hebu leta simu yangu na wewe. Unaomba kupiga simu au nakagwa tu hapa na sikupi tena? Asinipe bana, nimpigie Swaumu. Halafu ukiniitaga Hansi mimi najua kuna mahali nakuwa nimekosea na sijui kwa nini yani. Sasa hivi nitakuwa na kuita Hansi ili hata siku ambayo ukinikosea usijue. Simu yangu sitaki tena bana. Labda tu nikuonee huruma tu nikununulie tu kifurushi. Haya, ninunulie tu Hansi wangu eh. Usiniite bana Hansi. Wewe unanifanya mimi kwamba nijue kwamba nimekosea eti. Nimeshakwambia sasa hivi nakuita tu kimahaba zaidi bwana. Tukirudi upande wa bibi kichaa, labda kama mimi sio Teddy, ila Kibibi hata kaa abebe mimba tena. Yaani kama mimi nimebeba na naitoa, hata Teddy naye atatoa tu mimba. Haya, tunaanza sasa, tanua miguu eh, alisema dokta, na Teddy alitanua miguu yake huku akiwa anatiririkwa na machozi. Tukirudi upande wa kina Hansirini wenyewe, ina maana Zena ndo mwenye haki ya kuishi na sio mtoto wangu.
Kauli hiyo ilikuwa inazidi kutafuna sana moyo wa Anselini na kuumiza kichwa chake. Nimeshafanya kosa la kumpa mimba, siwezi kufanya kosa tena la kuitoa mimba. Sina jinsi zaidi ya kubeba tu kosa ambalo nilitenda kuliko kulikimbia. Anselini alichukua simu yake na alipotaka kumtumia message Teddy juu ya asitoe mimba, kibibi aliingia akiwa mwenye furaha kweli kweli na tena bashasha ikiwa tele. Hansi, usiniite hivyo, sitaki bwana. Kibibi alimpatia kipimo cha mimba. Anselini alitazama na kumtazama mkewe. Kwani kwa nini Zena astahili kuishi alafu mwanangu atolewe? Ilijulia tena kauli ya Teddy na Anselini alijikuta akilia tu kwa akiwa anamkumbatia mkewe kwa furaha na uchungu mkubwa kweli kweli. Alijihisi mkosaji sana kwa kumdhulumu Teddy na kiumbe kilichopo ndani ya tumbo la Teddy. Baadaye alifika katika apartment aliyomkodishia Teddy na alikutana na damdamu tu. Teddy aliita na kukimbia kufuata uelekeo wa damu. Alimkuta Teddy kitandani akiwa amejilaza, macho yake yakiwa yamevimba tu kwa kulia, damu zikiwa zipo kwenye nguo yake. Teddy alimuita na kumuinua kutoka kitandani. Damu hizi ni za nini? Aliuliza Hansi na Teddy hakumjibu kitu zaidi ya kumtizama tu. Usiniambie kwamba umemtoa mtoto wangu. Umefurahi sasa kwa sababu nimeshatimiza matakwa yako. Endelea kuwa tu na familia bora tu na yenye afya tele, kisha mimi kila nitakapo mimba yako tu nitaenda tu kuitoka sababu mimi ni chombo chako tu cha starehe. Ila Teddy, umefanya haraka. Yaani hapa nilikuwa nakuja kuambia kwamba usitoe mimba, acha tu tena. Nilitaka kutumia message na nikasahau. Ha? Teddy alimtizama Hansi na kumwambia, ulitaka lakini hujatuma, eh? Umekuja lakini umechelewa. Uliniambia kama nahitaji mahusiano hayo basi nitoe. Hivyo nimetoa mimba ili mahusiano yaendelee tu. Asante kwa kunifanya niwe mama wa marehemu mimi. Teddy alijilaza zake tu na kuzidi kulia. Teddy, samahani lakini ni kama tu nilipaniki tu, ila baada ya kufikiria kwa makini. Kufikiria nini Anselini? Kufikiria nini? Aliuliza Teddy huku akiwa analia. Ah, nilikuomba uniachie uhai wa mtoto wangu kama jinsi ambavyo ulivyoachia uhai wa Zena, na bado tu jibu lako lilikuwa ni kwamba nitoe mimba, eh? Nilikuomba sana kwamba ufikirie, na hata baada ya kukupa tu chance ya kufikiria bado hukutaka kwangu aje katika dunia hii, alafu eti hapa unaniambia nini tena? Teddy aliita Hanselini na Teddy alizimia kabisa. Oh Mungu wangu. Hanselini alibaki kumshughulikia Teddy hadi usiku sana ukaingia. Mama, baba harudi? Aliuliza Zena. Sijui hata. Hebu ngoja nimtafute. Kibibi alichukua simu yake na kumpigia mumewe. Simu iliita lakini haikupokelewa kwani Hanselini alikuwa amepitiwa na usingizi baada ya kumhudumia Teddy kwa muda mrefu na kuwa na mawazo usiku kucha. Teddy alitazama simu ya Hanselini na kuona jina mke wangu. Alimtazama Hanselini alikuwa amepitiwa na usingizi huku akijishauri kwamba apokee ile simu au la. Mwishoni aliamua kuikata tu kisha akaizima kabisa huku akitukana tu. Baba atakuwa yuko busy tu maana akakata simu eh. Ah, basi kuja mimi niwahi tu kulala eh. Zena alimwaga mama yake na kuondoka. Hanselini alikurupuka usiku wa manane baada ya usingizi kuisha na kumpima joto Teddy. Alipiga miayo ishara ya uchovu kabla hata ya kutizama alipokuwa ameweka simu yake na kuichukua. Imezima chaji au? Alijiuliza huku akiiwasha simu yake na kuinuka kutoka kitandani. Ha? Alishtuka baada ya kuitazama saa. Saa 8, Mungu wangu, nitamwambia nini mke wangu mimi? Aliingia upande wa kupiga simu na kuamua kumpigia simu mkewe moja kwa moja. Message iliingia na alipotizama ilitoka kwa mkewe. Ukiwasha simu unipigie. Simu iliita na kukatika bila kupokelewa. Alipiga mara ya pili na mara ya tatu pia. Sorry mke wangu, simu yangu ilizima chaji na pia naona kwamba sitaweza kuja nyumbani leo maana ndio nimepata free time sasa hivi. Alituma message hiyo na kuelekea sebleni. Hapo simu yake iliita. Alirudi tena chumbani kisha akaipokea na kukaa kitandani. Hello. Hello samani, usingizi ulikuwa umenipitia vipi kwema? Ya kwema mke wangu. Samani kwa kukuamsha usiku wa manane. Ni sawa tu. Uko wapi? Nipo ofisini, ndio nimemaliza kazi hapa muda huu. Yaani naona hata ni vigumu kabisa kuja nyumbani. Umekula sasa? Sijala chochote kwa kweli. Yaani labda tu uniandalie tu asubuhi na mapema nitakuwa niko nyumbani. Basi sawa, uwahi kuja asubuhi eh? Sawa. Zena alilalamika? Hapana. Alikuulizia tu nikakupigia ulivyokata simu basi nikamwambia kwamba niko busy. Simu ilikatwa? Aliuliza Anselini. Ndio. Kwani ulikuwa na simu yako? Labda ndio itakuwa ilizima chaji maana sikuisikia hata ikiita. Iliita sana, labda tu kusikia tu. Haya kibibi wangu, pumzika mke wangu eh. Nakupenda wewe na Zena binti yangu. Sisi tu? Ndio, ninyi tu. Ufikiri kwamba kuna mtu mmoja umemsahau? Mtu gani? Aliuliza Anselini. Mtoto wetu mwingine bwana. Umesahau kama nina mimba? Ah, kumbe namuongelea kijacho wetu. Jamani, huyo ndo nampenda sana yani.
Teddy alikurupuka kutoka kitandani kwani alikuwa akisikiliza maongezi yote tena kwa makini sana. Haya, usiku mwema na wapenda wote. Anselini alikata simu na Teddy akamuuliza, Kibibi ni mjamzito? Ndio. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu kuniambia mimi nitoe mimba? Aliuliza Teddy kwa huzuni sana. Hapana Teddy, taarifa za Kibibi kwamba ana mimba alinipa wakati nikiwa nakuja kwako kuambia kwamba usitoe mimba. Sawa. Alifuta machozi yake Teddy na kumwambia Anselini, kwa kuwa mimi nimetoa mimba yako na Kibibi atoe ya kwake. Teddy, unajisikia unavyoongea wewe? Aliuliza Anselini kwa mshangao sana. Nimesema hivi kwa kuwa mimi uliniambia nitoe mimba yako na nikatoa, vivyo hivyo nataka naye Kibibi naye atoe mimba yako. Teddy, kumbuka Kibibi ni mke wangu, nitamwambia kwamba atoe mimba yangu tena? Kwa hiyo, kwa kuwa mimi sikuwa na ndoa ndo maana uliniambia nitoe. Teddy, nishakwambia kwamba pale nilikuwa kama nimechanganyikiwa tu, eh? Na nilipokufuata kukuambia kwamba usitoe mimba tayari ulikuwa. Aliyesema nitoe ni nani? Aliyesema kama sitotoa mimba basi mahusiano yetu yanaishia hapo hapo ni nani? Au ulitaka kunijaribu tu kujua kama nakupenda kwa kiasi gani? Basi kama ulikuwa hujui, nakupenda Anselini. Nakupenda kiasi kwamba naweza kufanya lolote lile na chochote kile kwa ajili yako. Hata kama ukiniambia nijitoe uhai wangu tu ili uridhike ya kuwa kwamba unakupenda, naweza mimi kufanya hivyo. Naelewa. Ila unatambua mimi ni mume wa mtu, mahusiano yetu haya si halali kabisa kwa jamii, na hata mbinguni pia tunafanya tu basi tu kuburudisha miili yetu. Anselini, aliita Teddy. Mimi na Kibibi, unampenda nani zaidi? Of course siwezi kupenda wewe kumzidi mke wangu, alijibu Anselini alipokelewa na kibao kizito kilichokwalua shavu lake na kuacha alama za kucha. Toka. Ondoka hapa, toka! Teddy alimfukuza Hansi nje kabisa ya nyumba yake na Anselini alisahau koti pamoja na tai yake kwenye nyumba ile ya Teddy. Matatizo haya nimeyataka mwenyewe aise. Akiwa pale kwa bahati tu taksi ilipita na alisimamisha kisha akaelekea kwake. Kibibi aliinuka kutoka kitandani baada ya kuhisi mlango wa sebuleni unagongwa. Anselini, imekuwaje mume wangu? Nimeshindwa kuvumilia siku kutokuonana nawe mpaka asubuhi, alijibu Anselini na kumbusu mkewe. Ni hatari bwana, usitembee usiku eti. Sawa mke wangu, alijibu Anselini na kufunga mlango. Haya, uje kula basi. Anselini, gari silioni nje, umeliacha wapi? Gari niliacha gereji liliharibika eh? Okay. Na nguo ziko wapi? Nguo zipi? Aliuliza Anselini. Tai, mkanda wa suruali na koti viko wapi Hansi? Unajua jana kazi ilikuwa nyingi sana mpaka nikajikuta nikawa nimesahau vyote yani. Okay, ukasahau mpaka mkanda wa suruali? Aliuliza Kibibi. Mbona naanza kunifikiria kivingine lakini? Kweli vile nimesahau ofisini tu, au ngoja nimpigie hata simu secretary hapa alete, maana jana nilikuwa naye pale ofisini muda wote. Hufunguage ofisi Jumamosi na Jumapili au ratiba imebadilika? Kwa nini sifungue kama ni kwa dharura? Aliuliza Anselini. Kibibi, unaanza kunikera sasa. Kwa nini sasa unanishuku tu kwamba nakusaliti? Aliuliza Anselini. Sijatamka hiyo kauli, imekutoka tu mdomoni mwako mwenyewe, alijibu Kibibi kisha akatoa nguo za Anselini na kuelekea nazo nje kwa ajili ya kufua. Oh Mungu wangu, imekuja mpaka nikasahau nguo zangu ese, na huo mkanda tunapo umenitia wasiwasi sana. Simu yake iliita. Teddy, kwa nini unanipigia? Nishakwambia kwamba usinipigie pindi ninapokuwa niko nyumbani. Ndo kunijulia hali hivyo au? Aliuliza Teddy. Samahani, lakini siko mahali pazuri kabisa, nitakupigia baadaye. Anselini alikata simu na mkewe aliingia ndani kisha akabeba viatu vya Anselini na kutaka kuondoka. Anselini alimshika mkono. Tuongee kidogo basi. Nataka nikafue, ongea haraka haraka basi. Kafue basi, afuje tuongee, mimi siwezi kabisa kuongea haraka haraka, alisema Anselini. Kibibi aliweka viatu chini kisha akamwambia haya, tuongee. Ukiwa na hasira hivyo, pia siwezi kuambia ukweli. Sijui kama mimi ni muoga eh. Anselini, sitaki utani wako bwana. Naomba uniambie tu ulikuwa wapi, maana hadi viatu vina udongo udongo, sijui hata ni wa wapi. Tukae kitandani basi nikuhadithie. Anselini alimshika mkewe na kumpeleka kitandani huku akianza kutafuta uongo wa kumhadithia. Unakumbuka kule kijijini kule ambako tuliendaga siku ile? Kijiji gani? Kile kijiji kile ambacho ukumbuki wewe? Aliuliza Anselini. Wapi sasa? Aliuliza Kibibi. Sasa kama ukumbuki na kuhadithia nini sasa? Sasa unikumbushe taratibu na wewe. Kwenye kijiji ambacho nilipelekeka project yangu. Achana na hicho, kile kingine. Kipi sasa Anselini? Kama ukumbuki bwana sikuhadithie. Kwenda tu kafua nguo zako huko. Unapoteza poteza tu kumbukumbu bwana. Sasa si unikumbushe taratibu, kama utaki acha tu bwana. Usinisumbue na mimi. Kibibi aliinuka na kuokota akaondoka akiwa ananungunika tu yani. Na kuuliza kijiji gani hata unijibu asema tu kile kile. Anselini alishusha pumzi.
Asante Mungu, nimeua ili vagi hili, maana pasinge kalika hapa leo yani, alijisemea Bwana Hansirini. Tukirudi upande wa pili kwa bibi Teddy, kama leo itapita na hutanipigia basi umeamua mimba ya kibibi itoke. Teddy alitazama simu yake akisubiri simu ya Hansirini kwa zaidi ya masaa 7 sasa. Hansirini alitafuta mahali patulivu kabisa kisha akaandika namba za Teddy. Alipotaka kupiga tu simu ya kibibi alimuita. Unafanya kwenye giza? Na mimi ndo nawaza kwa nini huu upande uwaga una giza, kwani taa imeungua? Aliuliza Hansi na kuwasha tochi ya simu yake. Huko hamnaga taa bwana na wewe. Twende basi embu, twende ndani. Mimi leo najisikia tu kukuona kila saa yani. Haya, twende ukanione tu kwa sababu kesho naenda kazini. Hansirini alizima tochi ya simu yake kisha akaweka flight mode na kuweka mfukoni mwake. Ilifika saa 9 usiku bado Teddy alikuwa macho akitegemea kupokea simu kutoka kwa Hansirini. Hansirini, kama utapiga simu kabla ya jua kuchomoza, basi utaokoa vitu vingi sana katika maisha yako. Palipambazuka asubuhi na kwa mara nyingine tena Hansirini alikamata simu yake na kuandika namba ya Teddy. Kabla hajapiga simu yake iliita na ilikuwa ni simu ya mfanyakazi wake. Bosi, ofisini kumevunjwa. Nini? Nakuja sasa hivi. Hansi alikata simu na kutoka mbio mbio. Nini shida? Sijui ameiba nini huko ofisini ndo nataka nikaone. Basi hebu kunywa hata juisi tu saa 12 sasa hivi eti. Hapana, kwaherini. Alimbusu mkewe kisha akambusu tumboni na kumfuata mwanae Zena, naye alimbusu. Baba bye, bye pia mwanangu alijibu Hansirini na kuondoka. Bado bahati iko upande wako Hansirini. Jua bado halijachomoza. Bado Teddy alibaki akiwa ananung'unika tu. Jua lilichomoza bila Hansirini kumtafuta Teddy. Teddy alitabasamu. Okay, sasa tutaenda vile vile tunavyotaka. Baada ya purukushani kupungua, Hansirini alikamata simu yake na kumpigia mkewe kwanza. Halo mami, vipi? Imekuwaje? Wameiba ila sio vitu vya bei kivile, sema tu mlinzi ndo ameumia kiasi kikubwa sana. Anaendeleaje sasa? Yupo hospitali. Askari wanamchukua maelezo yake. Sawa, pole. Asante, alijibu Hansirini. Vipi Zena alienda shule? Ndiyo, na katoka kadogo. Ye bado hajaanza shule, alijibu kibibi akicheka tu. Wakati huo simu ya Hansirini iliita. Alitazama skrini, ilikuwa namba ya Teddy. Mungu wangu, alijisemea Hansirini na kukumbuka ahadi ambayo alikuwa amemwekea Teddy. Nini shida? Aliuliza kibibi. Hamna, kuna mgonjwa kapitishwa hapa isee kaumia kweli kweli yani. Simu ya Teddy ilikatika pasina kupokelewa. Haya, basi utanijuza tu zaidi namna ambavyo itakavyokuwa eh. Sawa. Hansirini alikata simu na kumpigia Teddy. Samahani sana Teddy, najua kwamba mambo yaliingiliana alafu huku ofisini kumevunjwa, ameiba iba, yani simu yake iliita na alikuwa ni kibibi. Samahani kidogo eh. Alipokea simu ya kibibi. Nilikuwa nauliza nikuletee chakula leo ofisini. Ni sawa, unapika nini? Na kupikia chakula upendacho eh. Haya, nakisubiria kwa hamu eh. Kibibi alikata simu na Teddy alikuwa hewani kwa mara nyingine. Samahani, mke wangu alikuwa amenipigia hapa. Nilikupigia kupokea? Ya, nilikuwa nazungumza na kibibi. Kwa hiyo nikikupigia simu yangu unaongea na kibibi, huwezi kupokea. Ila kibibi akikupigia simu ukiwa unaongea na mimi, unaipokea. Kwani Teddy, mbona mara zote tunapenda sana tugombane wewe? Kibibi ni mke wangu, unahitaji kupokea simu yake au kusubirisha wewe? Sawa. Na mimi ni chombo chako cha starehe tu, unafanya hivyo unavyotaka, si ndio eh? Ndio maana sipendi kuongea nawe sababu ni mgomvi tu, gomvi gomvi tu kila muda yani. Lazima unione mgomvi tu. Maana tayari ushaitoa mimba yako, sawa. Acha niache tu kwa mgomvi, acha nichukue mgomvi. Alikata simu na Hansirini alifyonza kisha akampigia tena. Samahani bana, mbona hivyo na wewe Teddy eh? Yaani sijui kwa nini unapenda sana kufikiriaga tu vibaya kila mara yani. Samahani mwaya mke wangu eh. Sawa, ofisini kimetokea nini? Aliuliza Teddy. Saa 7 ilitimia na kibibi alifika ofisini kwa Hansirini. Ametoka sasa na ikaenda wapi tena huyu? Alijiuliza kibibi akiwa anatenga ripoti yake. Madam, aliita secretary na kumfuata kibibi. Mambo? Poa. Wewe umenawiri jamani? Nina mimba bwana, alijibu kibibi na alipewa hongera. Baba mjengo wangu huyu kaenda wapi? Alikuja chapu tu na kuondoka. Ha? Unahitaji chochote nikuletee? Labda mimi ndo ambaye nikupunguzie nilichokuja nacho hapa. Kibibi alifunua hotpot na secretary alisogea. Mama wa chapati maini huyo. Ndo anapendaga huyo bosi wako kama nini yani?
Na hivi yuko wapi sasa? Kuanzia alivyoenda hospitali hajarudi tena. Wewe. Na huyo mlinzi hali yake imezidi kuwa mbaya? Aliuliza Kibibi na kumpigia simu lakini haikupokelewa. Alionekana Hansilini akiwa anakula chapati na maini alizopika Teddy. Basi nile kidogo na Kibibi nikale tena kidogo tu, atakasirika sana kama sitakula tena, yendo aliniambia kuanzia asubuhi unajua. Teddy alimtazama na kumsogezea chapati kuashiria kuwa ale. Embu wamempeleka hospitali gani? Aliuliza Kibibi na secretary akawa anamtajia jina la hospitali. Kibibi alifika hospitali na hakumkuta Hansilini zaidi ya vijana wawili tu. Lile jengo lina walinzi sita, hivyo Hansilini hawezi kabisa kushughulikia swala lile ye mwenyewe kwa sababu na sisi wengine pia tuna ofisi zetu katika mle mle ndani. Okay, alijibu Kibibi na kujaribu kwa mara nyingine tena kupiga simu ya Hansilini. Halo, ndo natoka sasa hivi mke wangu hapo hospitali, hali yake ilikuwa ni mbaya sana ghafla tu, ila sasa hivi ameshatengamaa. Alizungumza uongo Hansilini bila kutambua ya kwamba mkewe yuko hospitali. Sawa, na kusubiria ofisini eh. Kibibi alikata simu na kumtizama yule mlinzi ambaye alikuwa akipiga naye stori na vijana wawili. Kibibi aliwahi kufika kabla ya Hansilini na kumtaka sekretari asimwambie chochote kile Hansilini. Hansilini alifika na kuulizia, mke wangu yupo ndani? Ya, ndio. Amekuja saa ngapi? Kama lisaa moja viliyopita, alijibu sekretari. Hansilini alijifuta vyema na katika shati lake kwa nyuma ilionekana lipstick. Teddy aliosha kidole chake chenye lipstick na kukumbuka alikipaka, kisha wakati anakumbatiana na Hansilini akiwa anamwaga basi alimpaka kwa nyuma. Kwanza kabisa mke wako atambue uwepo wangu, na baada ya mimba kuwa kubwa na kuweka mategemeo kwamba ya kupata mtoto, basi mimba nayo itatoka. Alijichekea Teddy mwenyewe. Hansilini alianza kushikashika chakula cha mkewe kwani alikuwa ameshiba kwa kiasi kikubwa sana. Kibibi, naona kama tumbo langu haliko sawa eh? Basi nitakula baadaye kidogo, ngoja nifunike. Hansilini alifunika hotipoti mbili kisha akainuka na kuirudisha mezani. Kibibi aliona lipstick katika shati lake na hapo alikumbuka alirudi bila mkanda wa suruali wala tai yake. Hansilini, naam. Hebu nipatie ule mkanda pamoja na ile tai, nataka nirudi navyo nyumbani. Vile vitu kwa bahati mbaya yule mfanya usafi alivitupa kwenye matakataka huko. Na unajua kabisa kwamba huyo kijana ni mpya kabisa, hivyo hakufahamu chochote yani. Sawa. Kibibi aliinuka na Hansilini akamuuliza, mbona unawahi kuondoka? Nafanya nini ikiwa hata chakula changu nilichokuletea hapa na chenye umeshindwa kula? Sijashindwa mke wangu, ni kwamba tu sijisikii vizuri, labda kwa sababu tu nimekaa hospitali muda mrefu na pia harufu za dawa sipata nazo kabisa. Ni kweli hata mimi naona umekaa hospitali muda mrefu sana, ndio maana una lipstick katika shati lako. Kibibi aliondoka na Hansilini alianza kujikagua, mwishowe aliamua kuvua shati lake na kukutana na alama ya lipstick. Alitazama chini na kumwona Kibibi akiwa anapanda taxi. Siwezi kumwahi kabisa tena huyo. Na hii imekuwaje ile lipstick inafika katika nguo yangu mwenyewe? Alibaki kujiuliza bila hata kujua kuwa ni makusudi kabisa ya Teddy. Kibibi aliingia ndani ya nyumba yake na kutupa pochi kwenye kochi. Ananisaliti mimi. Na nilikuwa na hisia hizo tu ya kwamba ananisaliti tu, ila sikuwa na ushahidi. Sasa leo nimethibitisha kabisa. Simu ya Kibibi ilikuwa inazidi kuita na Kibibi hakutaka kabisa hata kupokea, kwani Hansilini ndiye alikuwa akimpigia simu hiyo. Ngoja niende tu, huyu hatapokea simu. Hansilini alivaa koti na kuondoka. Alifika mpaka nje ya jengo anayofanyia kazi zake na kijana mmoja kati ya wale wawili waliokuwa hospitali akamuuliza, "Aise, ushamwona mkeo? Maana alikuja akiwa anakutafuta." Ya, ndio nimeona naye, alijibu Hansilini, lakini alipokuwa anapiga hatua tatu alisema na kuuliza, alikuwa wapi? Kule hospitali. Alipata mashaka maana alikuwa anapiga simu kwa upokei. Hansilini alishika kichwa chake na kukumbuka alipokuwa amepigiwa simu alijieleza kabla ya kumsikiliza Kibibi alikuwa anataka kumwambia nini. Huenda hiyo ingeweza kumuokoa. Kibibi aliingia bafuni na baada ya kutoka alihisi mlango unagongwa. Nani tena? Aliuliza kabla hata ya kujiandaa vyema kutoka. Mama, kuna package hapa. Mlinzi alimpatia package na kuondoka. Kibibi alifungua na ulikuwa ni mkanda wa Hansilini. Hansilini naye alikuwa ameingia ndani na kumkuta Kibibi akiwa ameshikilia mkanda wake. Sema kimeumana. Basi huo ni mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi Karma by Sarma. Michepuko na mauzi nyie. Bora mimi ambaye sinaga mchepuko kabisa yani. Maana mimi nahisi kama nikikatwa shingo kabisa nitokee mambo kama haya. Basi bwana, mke wangu mimi anaga mambo mengi jamani. Simsemi hata. Ndio maana pale nisema nilitaka niongee lakini nikaona hapa nikae kimya. Nikakabwa shingo bure.
Sina mchepuko jamani. Mke wangu ananitosha. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi Karma by Sarma. Asante sana Sarma Rashid Ramadhani kwa utunzi bomba kabisa ubana. Story na noga. Dondosha comment yako hapo chini bana kama unaendelea kuikubali story. Na tukutane sehemu ya 4. Na SMX hapo sehemu ya 4 ipo mpaka mwisho kabisa. Tichao.